Niko hapa mbele zenu, nimekuja kumwaibisha shetani.
Karibu.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana kupitia maombi ya baba mtumishi, nikijiungamanisha kwenye redio katika maombi yake, nikaa nakuja kusali hapa, nanunua vifaa vya kiroho, nanunua maji, nachukua na mafuta naenda kutumia.
Sawa sawa. Ndio.
Mungu hatimaye amenitendea.
Ulikuwa na kesi gani mama mpaka unatumia hivyo, mpaka unakuja kwenye madhabahu ya Baba Miale ya Moto? Ulikuwa na kesi gani?
Nilikuwa ni mjamzito, nilikuwa na ujauzito wa miaka 2, mimba isiyozalika.
Acha mambo yako kwamba hivi mnamsikiliza anachosema kwamba turudie hiyo lugha.
Nilikuwa ni mjamzito, nilikuwa na miaka 2, huo ujauzito ulikuwa hauzaliki.
Mimi una miaka mingapi?
Miwili, ndiyo,
Uko tumboni na mimba inakuwa miezi mingapi hivi? Wewe ukabeba miaka 2.
miaka 2 baba.
Sasa nini kimetokea kwenye hiyo miaka 2?
Baada ya kuja hapa ukanifanyia maombi, nikaanza kuchukua vifaa vya kiroho, nikijiungamanisha na wewe katika zile ibada zako, Mungu amenitendea.
Ndio. Ndio. Sawa. Ametenda nini ndio nataka nijue.
Nilikuwa na kiumbe ambacho kilikuwa hakikomai, yani kimedumaa tumboni miaka miwili, ndiyo kiliweza kutolewa na sasa mimi ni mzima wa afya.
Miaka 2 kimedumaa tumboni. Ndio. Sasa kimetolewa, kumbe ilikuwa ni jitu, sio mimba.
Ndiyo.
Wamekutwisha jiwe. Baba Miale ya Moto amelifukuza hilo jiwe katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Piga makofi. Na bado nahitaji kuzaa?
Hapana.
Hutaki kuzaa tena. Kumbe majamaa yalikuwekea bomu kwenye tumbo, nafikiri ni mtoto, kumbe sio mtoto.
Ndiyo.
Yesu ni mzuri. Piga makofi mazuri. Hey, kuna vitu vinaendelea. Njoo nikupe mkono. Waliokutesa watakutesa tena katika jina la Yesu. Baba mwema, nabariki mwanamke huyu na neema yako izidi kuwa juu yake. Come on. Katika jina kila kilichokuwa kimesalia ndani yako leo na amuru maisha mapya yaliyojaa furaha. Mama njoo, Stella kimbia, toa huu mtandio, usijifunge mama, ni vita hii. Weka mkono wako kwenye tumbo katika jina la Yesu. Anapokijifunga rubega anaweza akaishika alafu akakukaba nayo hiyo. Baba, katika jina la Yesu natamka neema na kila agano lililokuwa limeshika kwenye tumbo katika jina la Yesu. Fire! Come on! Fire! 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 Kila agano lililokuwa limeshika kwenye waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Efata. Pigia makofi Yesu. Tunaondoa sasa hivi. Msaidie, msaidie. Kuna kitu namalizia sasa hivi katika jina la Yesu. Nyanyue brother. Kwamba mbona unaonekana kama una msuli? Unakwama wapi? Choo. Nakata minyororo. Nakata minyororo. Kila kilichokuwa kinatesa maisha yake kwa jina la Yesu. Msimamishe asimame imara. Baba, natamka kustawi katika jina la Yesu. Fire! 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 Kila kilichokuwa kimeshikilia maisha yake leo natangaza mkono wako Jehova kutenda maajabu katika jina la Yesu. Jesus.